Kipawa isipokuwa tu ni ile kutumia kipawa. Use. The Bible says that everyone should use. Everyone should use whatever, hebu ona, use whatever gift you have received to serve others. So, kama utumii, it means you are not using that gift. You are not using that gift. Praise God. So, mimi ningetaka sana kila mtu ajue hiyo. Na kwa sababu hii tuliisoma nyinyi na nyinyi wote Sunday. Sasa leo sitaisoma moja. Si ndio? Lakini mwenye kupatiwa moja, Biblia inasema mwenye talanta alipokuja alimuuliza, iko wapi my talent? Naye akamjibu akamwambia, kwa sababu wewe ni kwanza, hata alikaa kama anataka kumuongelesha vibaya. Naye servant the master akamwambia, sasa kwa sababu umesema hivyo, lete ambacho nilichokupatia. Na akamuita the foolish servant, just because hakutumia ile kipawa aliyekuwa amewachiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna what we call, kuna disadvantage za kutotumia the gift that you have. Praise God. Hallelujah. Lakini hiyo kwa sababu nimeisema haraka, si tungeisoma tu, kwani tuko na haraka mingi sana? Si tujikumbushe tu. Bwana asifiwe. Wacheni tujikumbushe tu hiyo. Nilisoma Sunday lakini hata leo nitaisoma. Matthew 25 verse 14 to that. Those are almost 16 verses. Lakini tutakimbia na sitatafsiri. Amen. Sitatafsiri. Alafu tena nitasema mambo mengine mawili tumalize. Haya, tusome Matthew 25. Matthew 25. Haya, one to go. Na tumesikizana ya kwamba sasa hapa ni kwenda through. Wewe uelewe vile tunasoma, eh? Bwana asifiwe. Haya, one to go. Again. It will be like a man going on a journey who called his servant and entrusted his wealth to him. To one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to his ability. Then he went on his journey. Then man who had received 5 bags of... Haya, tuendelee. So the one will... Uh-huh. Yes. Uh-huh. Amen. Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Mm. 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 Yes. Yeah. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Yes. Uh-huh. Amen. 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 Uh-huh. Uh-huh. Yes. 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 Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Uh-huh.
Yes. Ehe. Yes. Ehe. Amen. Ehe. Tumalize. Ni finishing power. Bwana asifiwe. Hey, makofi, makofi mazuri, mmeisoma vizuri. Truly you are fighting hiyo baridi eh? Bwana asifiwe. Kwanza ningetaka niseme kitu alafu tena niwaulize maswali moja ama mawili. Kitu ya kwanza ni kwa nini wale watu ambao hawatumiangi kipawa chao wanaongeanga vibaya? Si huyu mtu unasikia vile anaongelesha master wake. Amemwambia ya kwamba wewe unavuna kule ambacho hujapanda. Sio kama kumtusi tu. Wale watu ambao ni idlers, they never use their gift. Wanajua kuongea vibaya. Bwana asifiwe. Lakini ukaona mtu ambaye ni active, huyo mtu hananga chance ya kuongea vibaya, sivyo? Bwana asifiwe. Haya, sasa swali. According na vile tumesoma, Masters alifurahishwa na huyu mtu mwenye hakutumia kipawa chake? Alifurahishwa? Haya, asante, mmenijibu vizuri. Sasa nyinyi, do you think this one can be applicable to you in one way or the other? Ambayo haya sio kwako. Do you think it can be applicable to the one who is not using his or her gift? Inaweza kuwa applicable? Niwaulize swali lingine. Mtu mwenye sasa, who is master in this case? To us, who is master? Haya, asante, mmejibu vizuri. Who is master in this case? Haya, yeye amefurahi kwa yule mtu ambaye hatumiangi kipawa chake? Hajafurahi, sivyo? Na hapo mumeona which punishment according to verse 30, which punishment huyu mtu amepewa. Ametupwa wapi? Ametupwa wapi? Bwana asifiwe. Haya, thank you very much. Hiyo imekuongelesha nini? Ukiwa individual imekuongelesha nini? Imekuambia uishi kwa kiti? Imekuambia uishi kwa kiketio? Bwana asifiwe. Imekuambia uishi kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, yet you are not doing something in the house of God. Imekuambia hivyo? Na by the way, huyu mtu ameitwa jina gani? Huyu mtu mwenye hakutumia gift yake ameitwa jina gani? Simunipatie vizuri. Wicked and, kwani hamukufika hapo? Wicked and, Bwana asifiwe. Na sasa wewe ukaitwa hivyo, unaweza furahi? Praise God. Mimi ningetaka nikupendekeze sana. Please use your gift. Si tumesoma in the book of Peter, 1 Peter 4 from verse 10. Na imesema ya kwamba use your gift. Don't keep sitting katika hicho kiti. Itakuletea shida. Itakuletea shida between you and your master. Itakuletea shida. Hello? Sasa kuna kasiri kengine hamukuona kwa hiyo maandishi. Tulianza verse 14. Kuna kasiri hamukuona, nataka mkaone. Tuwekee verse 14. Verse 14. Hebu tusome. 1 to go. Again, it will be like a man going. Amewaachia nini? What is wealth? What is, simunijibu vizuri. Wamewachiwa nini? Ambia mwenzako utajiri. Can I tell you something? Niwaambie kitu. Your gift is connected with wealth. Bwana asifiwe. Your gift is connected with wealth. Si uniambie nikuonyeshe practically. Munionyeshe, niwaonyeshe tu practically. Sasa nimeambiwa time out. Oh, 5 minutes. Oh. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi Nimekuwa nikiangalia huyu pastor ambaye ako na kanisa Nigeria, kunasemekananga ndiye ako na kanisa kubwa sana sana, na kunasemekananga ya kwamba hiyo kanisa liko na kanisa moja iko na limekalia more than 2 acres, kanisa moja. Na sasa ile kanisa iko na parking ya gari na iko na parking ya ndege. Bwana asifiwe. But the pastor himself, kwa sababu hata kukuja kupitia hapa akuje afike kwa madhabahu hawezi pata nafasi. Ile kanisa iko na watu maelfu na maelfu. So kuna vile ndege yake inatuanga kwa kanisa juu, yeye anapatianga kwa kanisa juu, anaingia anaanguka kwa madhabahu. Hata anaangushangwa na kitu inakaa lift kwa madhabahu. Hello. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, ni jembe alichukua akalima? Si ni gift yake imemfikisha hapo? Ya kwamba anaweza kukuletwa na ndege inatua juu ya kanisa, analetwa na lift kwa madhabahu. Alafu tena anahubiri, anachukuliwa na kitu kama malaika. Anaenda anapelekwa kwa ndege, anapelekwa nyumbani. Si mnaona gift iko connected na wealth. Huyo mtu ni maskini ama ni tajiri? Mtu mwenye analetwa na ndege ni tajiri ama ni maskini? Na sasa nikuulize, ni nini imemfanya akuwe tajiri? Si ni gift? Bwana asifiwe. Juzi nimeenda mazishi ya my brother in law. Nikakuta kasichana kadogo sana kamekuja katika hiyo mazishi. Na hako kasichana hata watu walikaenzi sana. Na nilijiuliza, hata niliambia my wife. Na unajua ile sababu tu imefanya huyo msichana akue ainuliwe hivyo. Unajua tu ni gift peke yake. Ni gift tu. Na hata kuna maandiko inasema in the book of Proverbs ya kwamba your gift will usher you to the king. Kipawa chako kitakuelekeza kwa wafalme. Bwana asifiwe. The power of gift. Juzi nimeangalia Shiru wa GP, msichana wetu wa Kenya. Nimemwangalia tu ule msichana ametoka katika kuuza. Okay, kuna hii story anapatiananga ya kwamba kwao hata waliuza chang'aa, na sio siri. Walitoka tu ile katika mafumbini. Sasa Shiru wa GP ukamwangalia hivi, wale watu wanamjua na wanamfuatanga. Shiru wa GP ni maskini ama ni tajiri? Si ni tajiri? Na ule sio chang'aa, chang'aa haikumtajirisha, ni gift ilimemtajirisha. So understand, your gift can connect you with the wealth. Not only serving God, kuna vile your gift can connect you with wealth. Bwana asifiwe. Na kuna watu watachapwa viboko. Kule mbinguni kutakuwa na wakati wa kuchapanwa viboko. Hello? Are we together? Na si niliwasomea hiyo? Si ni maandiko inasema hivyo, kule mbinguni kutakuwa na wakati wa kuchapanwa nini? Viboko. Kwa sababu wewe ukikufa ukiwa masikini na ile hali utaona maprado zako zenye ulikuwa uendeshe pale. Just because you did not use your gift, maprado tu ulikuwa unazionea Viusasa, ulisionea na watu wengine. Hello? Bwana asifiwe. Sasa ukifika kule mbinguni utaonyeshwa zile maprado na uambiwe wewe lala hapa upigwe ucharaswe maviboko. Just because you did not use your wealth, whatever was to connect you with your wealth, you did not use it. Wewe mwambie your gift, your wealth. Bwana asifiwe. Are we together? Hapo tumesikizana. Nitakuja, sijamalizana na hii na hata sikuachi, ninakanyangia hivi mpaka nione, na siku ingine nikiona hutumii your gift. By the way, kuna Sunday nitasimama hapa nikwambie kama sikusaidiangi life. Kule hatufiki tukiwa maskini, kule tunafika tukiwa nini? Matajiri. Hello, Bwana asifiwe. Ya, kuna wakati nitafika hapa nikwambie kama sikusaidii, if I'm not helping you in any way. Aliishi kuishi pale, na huyu ataishi kuwa my testimony. Na alienda akafanya practical vile nilipomwambia. Saa hii kwani Lois anaweza kuitwa maskini jameni? Anaweza akaitwa maskini? Ni kwa nini you are not doing whatever servant of God anakuambia? Go and do whatever the word of God is telling you. Bwana asifiwe. Wacha kuishi. Na by the way, wacha niketi.
By the way, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la nani? Everyone who has a gift, and I understand that there is no one who doesn't have a gift. Sasa unaona hicho kiketi umeketia, nimekiunganisha na moto. Kuna vile utakuwa unaketia hicho kiketio uanze kuchomeka. Fire ikuinue ikuambie go and start serving God. There is no one who will remain seated katika hizo viketio na ako na vipawa na kanisa linaumia. Wake up and serve God. Praise God. Na kama hautaamuka, moto ianze kufanya kazi yake, ikuinue by fire, by fire. Na nimeomba hivyo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.